Wa kharaja at-Tabarani biisnadihi an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam jaatuhu imra'atun, Bwana Mtume alijiliwa na mwanamke mmoja. Faqalat, huyu mama akasema, inni rasulu nisai, inni rasulu nisai, mimi ni mjumbe wa wanawake wengine. Hata kama hapa unaniona nimekuja peke yangu, lakini mimi ninawawakilisha wengine. Rasulu nisai, mimi ni mjumbe wa wanawake, ilaika, kwako wewe. Wama minhunna mraatun alimat au lam ta'lam illa wahiya tahawi makhraji ilaika. Anasema wama minhunna, na hakuna katika hao wanawake, alimat, aliyejua ujio wangu kwako, au lam taalam, au hakujua ujio wangu kwako, illa wahiya tahawi makhraji, isipokuwa anapenda ule utokaji wangu, ilaika, kuja kwako. Yani maana yake huyo anawasemea mpaka wanawake walioko Unguja, eh? Mimi nimekuja nikiwa mjumbe wa wanawake wengine, wale waliojua kuja kwangu kwako na wale ambao hawajui lakini wanafurahia ujio wangu kwako kwa hayo ambayo nitakuja kuyauliza. Tumefahamiana hapo? Tayib. Allahu rabbi rijali wan nisai, Mwenyezi Mungu Allahu rabbu rijali wan nisai, Mwenyezi Mungu ni bwana wa wanaume na wanawake, ndiyo eh? Alafu wa ilahuhunna, na Mungu wao eh? Wa ilahuhunna, Allahu rabbu rijali wan nisai wa ilahuhunna, na Mungu wao pia wa kumwabudu, mlezi wao na Mungu wao, ilahuhunna. Wa anta rasulullah, na wewe ni mjumbe wa Allah, ila rijali wan nisai, umepelekwa kwa wanaume na wanawake. Kataba Allahu aljihada, suala letu la kwanza, Mungu amefaradhisha jihadi ala rijali, kwa wanaume. Fa in aswabu, ikiwa watashinda, ndiyo eh? Fa in aswabu atharu wa in istushhidu kanu ahyaa inda rabbihim, ikiwa watashinda vitani watapata mapato ya vitani, ndio atharu eh? Watapata neema za vitani. Wa inistushhidu, kama watakufa vitani, kanu ahyaa inda rabbihim, wanakuwa wako hai mbele za Mola wao. Kwa hivyo kwa vyovyote inavyokuwa, wenzetu hapa wametuacha sisi, pamefaradhishwa jihadi ni kwa wanaume. Wakienda katika jihadi wakashinda, wanapata ghanima za kwao. Wakiuliwa wanapata ushahidi, wanakuwa hai tena uhai yenyewe mbele za Mwenyezi Mungu, alafu yurzakuna, wanaruzukiwa huko. Fama yaadilu dhalika min a'malihim min at-ta'a, si ndivyo? Fama yaadilu dhalika, halilingani hilo, min a'malihim, katika amali zao wanaume, min at-ta'a, katika twaa. Kuna twaa nyingi wanafanya, lakini haifikii kiwango hichi. Qala, Mtume akawambia, taatu azwajihinna, twaa ya wanawake kuwatii waume zao. Taatu azwajihinna, twaa ya wanaume ya wanawake kuwatii waume zao. Walmaarifatu bihuquqihim, na kutambua haki za waume zao, haki za waume. Wa qalilun minkunna, lakini hata hivyo Ni wachache sana wanaotambua haki za waume zao. Man yafalhu, sawa wa anayefanya hivyo na kutambua hiyo haki hiyo. Tunarudia, dhalika min a'malihim min at-ta'a fama ya'dilu, anasema hailingani dhalika, hiyo ibada ya kwenda kutekeleza jihadi, min a'malihim, katika amali zao, min at-ta'a, katika taa. Qala, Mtume ashamtambua huyu, akamwambia taatu azwajihinna, hawa wanawake kuwatii waume zao, walmaarifatu bihuquqihim, na kujua haki za waume zao. Wa qalilun minkunna man yafaluhu, na ni wachache katika nyinyi wanawake anayeyafanya hayo ya kujua haki ya mumewe, ni wachache sana. Lakini toa hiyo inalingana na hayo ambayo wewe unayasema. Sawa. Dhakarahu fi hadithin, ameyataja maelezo haya Imamu Tabarani katika hadithi ndefu. Warawahu al-Bazzaru mukhtasaran, ameizungumza vile vile hadithi hii Imamu al-Bazzari kwa ufupi. Qala, yeye alisema, jaat imra'atun ila nabii, mwanamke mmoja alikuja kwa Bwana Mtume, faqalat, akasema, ya Rasulallah, ana mimi niliyokuja hapa, wafidatu nisai, mimi ni mjumbe wa wanawake wengine, ilaika, kwako wewe. Hadha aljihad, tuiangalie hii jihadi, katabahu Allahu ala rijali, ameifaradhisha Mwenyezi Mungu kwa wanaume. Fa in usibu ujiru, wakishinda wanalipwa. Wa in kutilu kanu ahyaa inda rabbihim yurzaqun, wakiuliwa wanakuwa wako hai mbele ya Mola wao wanaruzukiwa. Wa nahnu maashara nisai, sie wanawake, naqumu alaihim, tunasimama kwa ajili ya kushughulikia mambo yao waume zetu. Naqumu alaihim fama lana min dhalika, tunawapikia, tunawafulia, tunawakogesha, Sisi je, tunapata nini ya Rasulallahi? Qala, Mtume akasema, qala, anasema mtoaji wa hadithi, faqala Rasulullahi sallama, Mtume akamwambia huyu mama, ablighi, mfikishie, man laqiti, yoyote utakayekutana naye, minanisai, katika wanawake, anna ta'ata zauji, umwambie taa ya mwanamke kumtii mumewe, wa itirafan bihaqihi, na kukiri mwanamke juu ya haki za mumewe, ya adilu dhalika, inalingana na hizo thawabu ulizozizungumza anazozipata mwanamume kwa kwenda jihadi. Wa qalilun minkunna man yafaluhu, lakini hata hivyo ni wachache sana katika nyinyi wanawake anayetekeleza hayo majukumu yake. Yani Bwana Mtume analithibitisha hilo hata wakati wa maswahaba wanawake, Bado anasema nyinyi wanawake wachache wanaotekeleza majukumu yao kwa waume zao. Shafahamu? Usije ukalalamika sana, utaacha wengi. Vumilia tu hivyo hivyo. Istausu bin nisai khaira, sawa. Lakini ukisema huyu hivi talaka, huyu ukienda pale na kutungikia talaka, utatungika talaka mpaka nyingine zitaanguka chini. Umefahamu eh? Kwanza mwanamke uelewe, hatishiki kwa kumtungikia talaka, kwa sababu ukija kwa sehemu nyingine hawa wenzetu wako kama vile unavyoona mtoto. Mtoto si utamkataza usichezee hapo, eh? Ukizunguka kidogo dakika 5 ukija tena anachezea kile kile. Basi tuishi nao kama vile tunavyoishi na watoto. Na wewe unasemaje mwalimu, ingekuwa mwanamke naye yuko ngangari kinoma kama mume, umo ndani mngekalika? Hanisi huo utandika mwenye kitanda hapo, usinipumbaze. Si angekwambia hivyo eh? Ah, kosha mwenyewe vyombo, usishughulishe. Ingekuwa hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu Amewaweka chini kidogo ili watutumikie. Kwa hivyo na sisi tuwabebe. Tunafahamiana jamani? Ehe. Taib, hadithi yetu ya mwisho mbili. Wa an Husain ibn Muhsin anna ammatan lahu, shangazi lake, atati nabia, alikuja kwa Bwana Mtume sallama, faqala laha, Mtume akamwambia huyo mama, adhatu zaujin anti, we una mume? Anaulizwa eh? Adhatu zaujin anti, we una mume? Qalat naamu, naye. Qala fa aina anti minhu, wewe ukoje kwa nafasi ya mumeo? Anaulizwa eh? Qalati ma aluhu illa ma ajaztu anhu, anasema mimi mume wangu sifupiliziki katika kumshughulikia na kumuhudumia isipokuwa lile litakalonishinda. Kwa mume wangu ninajitahidi, labda jambo linishinde, lakini siachi kumuhudumia mume wangu. Ndio maaluhu illa ma ajaztu anhu, isipokuwa lile ninaloshindwa. Qala fakaifa anti lahu, lakini wewe mwenyewe kwake yeye unasemaje? Fakaifa, ni vipi, anti wewe, lahu, kwa huyo mume, unajitahidi kupigana kufa kupona. Fa innahu jannatuki, kwa sababu huyo mumeo ndio pepo yako, wanaruki, na moto wako. Ukimtii mumeo unakwenda peponi, ukimuasi unakwenda motoni. Anaambiwa. Rawahu Ahmad wa Nasai biisnadin sahihi wal Hakim wa qala sahihu lisnadi. Qauluha, kauli yake yule mama aliposema ma aluhu bimaddi lhamzati wa maanahu ma aksur, mimi sifupiliziki, fi shay'in, kwa chochote, min haqihi, katika kutekeleza haki zake mume wangu, illa fima ajaztu anhu, isipokuwa kwa lile ninaloshindwa, lakini ninajitahidi sana kwa mume wangu. Wa an Musawar Alhumairi an ummihi an Ummi Salama radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema, ayyuma mraat, mwanamke yoyote, matat, atakayefikia kufa, wazaujuha, hali ya kuwa mumewe, radhin anha, yuko radhi naye kwa namna alivyokuwa anaishi na mumewe, anatekeleza wajibu wake, anatekeleza majukumu yake, mpaka mume akawa yuko radhi, amekinai na kutosheka kabisa. Allahu akbar! Huyu mke basi, anasema Mtume, akija akafa mke huyo, dakhalatil janna, ataingia peponi. Rawahu Tirmidhiyu wa hasanahu wa Ibn Maja wal Hakim wa qala sahihul isnadi. Tumalizie japo wakati umekwenda. Thawabu ljimai biniyatin saliha, thawabu za tendo la ndoa. Mtu anapofanya tendo la ndoa kwa nia njema anapata thawabu, anapata thawabu mtu anapoingilia, ikiwa anafanya hivyo kwa nia njema. An Abi Dharri radhiyallahu anhu anna nasan, hakika ya watu, min ashabi rasulillah, katika masahaba wa Bwana Mtume, qalu linnabii, walisema kumwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, kwa kweli wamekwenda mbali kimalipo watu wenye neema. Watu wenye neema wana malipo, wametuacha mbali. Isitoshe, yusalluna kama nusalli, wanaswali kama tunavyoswali, wayasumuna kama nasumu, wanafunga kama tunavyofunga, wayatasaddakuna, wanatuacha hapo, wao wanatoa sadaka bifudhuli a'malihim amwalihim, Kwa zile mali zao ambazo wanazo zilizozidia mahitaji yao. Qal, Mtume akawaambia masahaba, awalaisa qad jaala Allahu lakum, kwani Mwenyezi Mungu hakuwajaalieni nyinyi ma tasaddaquna bihi, kile cha kutoa sadaka kwacho. Masahaba wakasema, sie tunalalamika cha kutoa sadaka hatuna, wewe unasema kwamba Mungu ametujaalia cha kutoa sadaka, haya kipi hicho? Mtume akaanza kusabu, inna bikulli tasbihatin sadaqa. Mtu akisema subhanallah, vyovyote itakakuwa wingi wake ndio atakuwa ametoa sadaka kwa kiwango hicho. Wa kulla tahmidatin sadaqa, na kusema alhamdulillah nayo ni sadaka, ni wewe mwenyewe utazisema mara ngapi. Wa kulla tahlilatin sadaqa, na kila la ilaha illa Allah ni sadaka, yategemea wewe utasema mara ngapi. Wa amrun bima'rufin sadaqa, na kuamrisha mema ni sadaka, inategemea utaamrisha mema mara ngapi. Na sio lazima wende ukaamrishe msikitini, hata ndani ya nyumba yako, watoto wako. Wewe ushaswali wewe? Haya, nenda kaswali. Ushafahamu eh? Yote ni kuamrisha mema, hiyo nayo ni katika sadaka kwako. Wanahayun an munkarin sadaka, kukataza jambo baya ni sadaka. Lakini somo letu, wa fi bud'i ahadikum, na katika uingiliaji wa mmoja wenu, sadakatun, kila akiingilia inakuwa ametoa sadaka. Ya Allah, hapo basi. Qalu, wakasema ya Rasulallah, ayaati ahaduna shahawatahu, hivi anakwenda kutekeleza mmoja wetu matamanio yake, wayakunu lahu fiha ajrun, alafu anapata na thawabu. Anakwenda kukidhi shahawa alafu anapata thawabu. Qala, Mtume akawauliza, araaitum, ebu nipeni habari, lau wadaaha fil haram, kama yale matamanio yake angeliyaweka mahala pa haramu, akana alaihi wizrun, angelikuwa na madhambi? Hana. Sawa, bila shaka atakuwa na madhambi. Fakadhalika idha wadaaha fil halali, basi vivyo hivyo kinyume chake, matamanio yake mtu akiyaweka mahala pa halali, kana lahu ajrun, anapata thawabu. Rawahu Muslim. Hili ndiyo somo letu kwa siku ya leo, lilikusanya milango mitatu. Mlango wa kwanza ulikuwa unaelezea malipo ambayo Muislamu atatekeleza kwa kuinamisha macho yake kutokuangalia vilivyo vya haramu. Mlango wa pili ulielezea thawabu anazozipata Muislamu kwa kufanya sunna ya mitume, sunna ya zuwaji. Mume anapata thawabu na mke anapata thawabu. Na mlango wa tatu unaelezea thawabu ya tendo la ndoa. Mke akikutana na mumewe, mke huyo anapata thawabu, na mume akikutana na mkewe, mume huyo pia anapata thawabu. Kwa hivyo tunaweza tukayaona mambo madogo madogo sana haya, lakini yana fadhila kubwa. Na Mtume sallama anatuambia la tahaqiranna minal ma'rufi shay'a, jambo lolote la wema usiliseme mboni hili tu, mboni hili hili tu, usiseme hivyo eh? Walau antalqa akhaka biwajihin taliqin, hata kama wema wenyewe huna chochote, basi japo ukutane na ndugu yako Muislamu umuonyeshe uso wa bashasha eh? Habari za siku nyingi bwana, salamu, watoto wetu hawajambo, salama huko. Kumbe shilingi 10 mfukoni huna, huko nyumbani pengine ushafukuzwa na toka hapa. Lakini ukimkuta mtu njiani kama ya nyumbani yote unayaacha, na sio uvimbe, manake ukivimba unaanza kutengeneza mazingira watu wapate kukuuliza. Na mtu kutoa aibu zake za nyumbani, huyo mtu adharauliwe. Shafahamu eh? Mtu kutoa habari zake za nyumbani, huyo mtu adharauliwe, kwa sababu ni mtu aliyekuwa hajitambui. Ukivimba umekaa katika gogo la mnazi pale, Wakija watu, vipi bwana mkubwa, mbona mahali mko hivyo? Ah, si uko nyumbani bwana. Ushaona eh? Utaanza, kwani kumefanya nini bwana? Ah, mimi naomba haki yangu bwana, wiki hii bwana. Mimi hiki wiki mimi sijapewa bwana. Ah, sasa hapana, nyumbani kule yakishapita mlangoni pale basi eh? Labda utakwenda kuyasema mahala ambapo unaweza kupata msaada, labda kwa wazazi, hali ikiwa imeshafikia mahala pagumu, lakini habari za nyumbani zibakie kuwa za nyumbani. Na nyumba cha kupanga, nyumba ya kupanga nyumbani mwako ni mule chumbani mwako eh? Kile chumba ulichopanga ndio nyumbani mwako. Basi mule ndani kama mna matatizo yoyote zungumza naye bibie mule ndani. Ukitoka au akipiga mtu hodi, toka kama huna tatizo. Naam, karibu bwana, habari za siku nyingi, hatujambo, salama. Ushafahamu? Haya bwana, tumeonana, napumzika kidogo. Ukirudi ndani bwana, bibi wewe hasa nikuulize, umefahamu? Ufanye hivyo usitoke na umevimba uso vipi? Ah, si huyo bwana tena. Wakati mwingine mtu na mitusi tena anamtukana yule mke wenyewe eh? Ikifika jioni anakuja kuibembeleza bembeleza. Ah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.